Tumefika pale. Baada ya kufika, yule jamaa alizungumza tu kwamba bwana, mimi nimekuja ndio na katika uji wangu, lakini mimi nimemleta huyu kijana wangu hapa au rafiki yangu wa karibu sana. Nadhani sikuwahi kufika na mtu aina yote tangia nifike kwenye ardhi yako. Yaani anamwambia yule babu yule. Maana huyo mganga mwenyewe ni mzee. Yaani tuseme ni mtu mzima, yani kuanzia kwenye miaka 70, sababu mtu mzima lakini ipo vizuri. Umeona bwana? Akasema umeleta huyu kijana ana matatizo gani huyu kijana? Akasema na yeye anataka awe vizuri kutokana na maisha yenyewe, ila mengi ataongea yeye mwenyewe nadhani, ili mradi akushibishe. Kwa hiyo nikiongea sana mimi nitakuwa haiwezi kukutosha wewe mzee. Akasema basi hiyo haina shida. Basi nadhani yani ina maana kwamba yule mzee ana asili kama yani maana alinipa muda yani tuseme kama mapumziko hivi.
Okay.
Yani tunapumzika hiyo sehemu, ukishatoka kupumzika, kwa sababu ana mihangaiko mingi, si unajua kazi wataalamu hawa.
Yaani amwingii tu kwenye tiba,
Wengi tu kwenye tiba ghafla tu eti mkuja hapa hendo kupokea nyanya mnaenda kufanya kitu fulani never. Ila kinachofanyika pale mnatulia kwanza, mnatandikiwa mkeka sehemu mnapumzika.
unatulizwa.
Unatulizwa kwanza ili upate akili, ufunue ubongo, kwa sababu unajua kila kitu kama mtu hujawahi kwenda sehemu ya wataalamu wa waganga, mtu mwingine anakuwa na mshangao au off kufikiria kitu kwamba mimi nilifika hapa itakuwaje? So unajua? Lazima utungamane, yani utulie kwanza, utulize kichwa chako, alafu ukitokapo kile ulichokijia pale ndio kitu alafu ndio kifuate. Baada ya hapo yule mzee nikakaa siku ya kwanza ile, yani tuseme tulifika mida mibaya tukalala, tulivyolala asubuhi ya pili, baada ya mzee alivyohudumia dumia watu wengine, ana watu aina mbalimbali, wagonjwa nini, ni vitu vya mchanganyiko tuseme watu wa.
Mazingira yake yakoje hapo?
Yule mzee kwa kusema ukweli, yale mazingira yake kabla ya kunipeleka kwenye kilinge, naweza nikatumia kilinge kwa sababu kwa mimi nilienda kwa mtaalamu, nazungumza neno kilinge. Kwa hiyo kama mtu ambaye asioenda kwa mtaalamu nadhani hata kijua kilinge. Nachambua maana ya kilinge ili mradi watu wapate kujua.
Sawa sawa,
Kilinge ni sawa sawa kama ni misili ya ofisi, yani ofisi. Umeona bwana, yani kama kwenye ofisi yake, sehemu ya kazi yani.
sehemu ya kazi
Umeona bwana, kama kwenye ofisi utakuta makompyuta nini, lakini sasa pale unakuta vitu vya asili. Umeona bwana, vitu vya asili kama ambavyo nilivyovikuta mimi. Yani tuseme yani vitu ambavyo vya kutishatisha vile, mara umeona pale kama fuvu sijui la nani sijui la mdudu gani, mara hapa sijui mapembe, yani mapembe ambayo vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinatumia vitu vya asili. Kuna vitambaa hivi vya majini majini, wenyewe wanaita vitambaa vya majini, vyeusi vyeusi, vitambaa vyeupe, vyekundu, umeona bwana, vipo pale. Yani ofisi imetimia au imekamilika. Unajua kama kweli hapa ni ofisini ya kiganga za tiba ya asili, lakini mtibaji wa asili anatibu vitu vya aina mbalimbali.
ya kiganga. Sawa sawa.
Kwa chochote ambacho unachokitaka wewe unapata katika kilinge hicho au kwa mganga huyo.
Ukakaa sasa pale unapumzishwa.
Tukapumzishwa siku ya pili, Mwenyezi Mungu akajalia mimi nikafika pale ofisini. Kufika ofisini kwa bahati nzuri au mbaya, tuseme ndio bahati nzuri, na yule jamangu yupo hapa, mimi nipo hapa. Yule mzee akatumia kupandisha maji. Nadhani sijui nikizungumza neno kupandisha ni mtu amepanda na wengine ita mzuka. Mzuka nikapanda na mzuka ni fulani, yani tuseme majini yamepanda. Umeona bana? Sasa yale majini yanavyopanda, anakuuliza wewe mtu ambaye ulifika pale mteja, unataka kitu gani? Umeona bana? Unataka kitu gani wewe kijana? Nikamwelekeza mimi. Bwana mimi ameniona tu mazingira yangu jinsi yalivyo nilivyoenda tofauti na mwenzangu. Mwenzangu na mafuta mafuta, mimi choka mbaya. Umeona bwana? Vitu kama hivi unajua. Vitu kama nikamwambia bwana mzee, mimi shida yangu kubwa. Nikazungumza shortcut tu bwana, mimi shida yangu kubwa mimi utajiri, mali, pesa.
Mali, pesa,
Umeona bwana? Mimi ndio shida yangu kubwa hiyo. Yule mzee alicheka sana. Yaani alifurahi kwa kucheka, sijajua kama uchekaji alicheka alinicheka vipi.
kwa dharau.
Kwa dharau au kanionaje onaje mpaka alikuwa anacheka mpaka mwenyewe alikuwa na hofu kufikiria atakuja kunikubalia au hatonikubalia. Baada ya hapo yule mzee ndo nazungumza na majini tena hapo. So namuona kimwili binadamu, lakini kwa njia za asili na maana yupo mtu na majini, amepandisha majini.
Si yeye.
Sio yeye, sio mtu wa kawaida na maana.
Umeona bwana? Basi mwisho siku yule mzee akaniuliza swali, au majini yake akaniuliza swali, utaweza masharti ambayo tutakao kugaia hapa? Na kweli unaweza kuhimili mikiki aina mbalimbali ya dunia? Unaweza kama kweli unataka utajiri? Aliniuliza hivyo kwa hisia sana, na kuniuliza hivyo na alikuwa na maana kubwa sana. Basi baada ya hapo mimi nikakubali. Yule rafiki yangu alikuwa ananiangalia, yani alikuwa ananiangalia kwa yani alikuwa anaongeza taswira fulani ili mradi nisije pale kumdhalilisha, kwa sababu mimi nilienda kwa huku aliniuliza na mimi niliajibu, na yeye baada nilivyoenda kule kwa yule mganga na aliniuliza hayo, nikajibu, kwa sababu alikuwa ananiangalia kwa hasira, yani inaonekana kwamba nisije nikaharibu pale, Nisije nikamwangusha.
Sio kumwangusha.
Mwana bwana, mimi nikajibu, bwana, mimi nataka, mimi ndio hiyo mikiki unayozungumza, mimi nitakubali kwa chochote kile masharti yote ambayo utakonigaia wewe, basi mimi nitakubaliana nayo, kwa sababu mimi nimetoka wapi? Nimetoka mbali sana mpaka nafika huku. Umeona bwana? Na akasema sawa. Akanigia mifano mingi tu yule mzee, mifano mingi ya utajiri jinsi ambayo utakayopatikana. Umeona bwana, alinizungumzia habari za kutoa makafara, kafara kama, kwa sababu yani nizungumze kitu liali ili mradi watu wapate kujua. Kwa mfano, kuna kuwa mtu, watu wanafanya haya kutaka nini? Mali au utajiri, ili mradi, kwa sababu mtu ametoka kwenye hali ngumu, hali yake sio nzuri, kwa anajikusuru tu kusema anyway, mimi ngoja mimi chochote kinachotokea mbele mimi napambana nacho. Kwa hiyo ina maana aliniambia kuna kuua mtu, unaweza kaua. Ananiuliza swali hilo.
Ni kutoa kafara.
Kutoa kafara ya mtu, unaweza kutoa kafara? Mimi pale kwa hofu yangu au kwa moyo wangu jinsi ulivyo, nilisita kidogo, maana neno la kuua sio jambo la kawaida, lazima hofu au kutoa kafara. Nilizungumzia neno kafara. Nikamwambia, nikajibu tu mimi naweza. Unaweza? Akanijia masharti mengine. Nyingine unaweza kupatiwa yani utajiri wa muda. Lakini kuna utajiri wa endelevu, ila ili mradi ufuate yale masharti yake. Kuna utajiri mwingine wa muda. Yani wa muda kama kwa mfano unaweza kugia kitu cha masharti bwana, baada ya miaka kadhaa utajiri wako unakufa na wewe mwenyewe unaondoka. Au kuna utajiri mwingine unaweza kugia labda miaka miwili mitatu, ule utajiri ukaondoka ukarudi kwenye hali yako ya chini. Kuna tajiri mwingine anaweza kuambia kwamba bwana, nakugia utajiri lakini usiwe na uhusiano na mwanamke. Umeona bwana, ila kuna kitu fulani, yani unajua kuna njia fulani ambazo mtu za utajiri unaweza kupatiwa kwa masharti ya aina yote, na maana unaweza kuwa usiwe na uhusiano na mwanamke, lakini kuna kitu cha ziada, yani kwa njia za kishirikina, lakini nazungumza Unakuwa wewe si binadamu na unakuwa unashiba na unahitaji tendo la ndoa labda.
Unashiriki nacho.
Kwa ina maana kuna mtu maalum anakuja, lakini sio mtu wa kawaida, sio binadamu. Hivyo vitu unapatiwa. Au unaweza kupatiwa labda kwa hesabiwa nilivyozungumza, labda unaweza kuagea yani hizi punje za mahindi, unaweza ila utoe wewe masharti. Na maana masharti anatoa wewe. Na kugia punje za mahindi tatu, kuku na mrushia kuku, au sio? Akidonyoa punje tatu kuku, basi miaka yake ya utajiri itakuwa mitatu. Akidonyoa punje nne, yani ni hivyo yani. Nadhani sijui utakuwa umenielewa kwa Masharti yanakuwa yale yapo mengi.
Masharti yako mengi. Mbalimbali.
Mbalimbali. Kwa hiyo niliambiwa chagua katika masharti hayo. Baada nilivyorodheshewa yale masharti yote yale, mimi nikafikiria kwanza, yani nilikaa muda kidogo, akaniuliza mbona unakaa kimya sana? Nikamwambia nachanganua hayo ambayo uliniambia masharti, mimi nimekuja hapa nitapambana kila hali, lakini lazima nichague ambao wewe ulionielekeza. Akasema sawa.
Na unatakiwa uchague moja.
Niambia nichague moja tu. Amesema chague moja tu, ukisema kwamba unaweza kutoa kafara basi tunalipitisha hilo hilo. Umeona bwana? Basi baada ya kuchanganua pale nikasema neno la kuua kwangu mimi itakuwa gumu sana, kwa sababu kama kutafuta na maana natafutia ndugu na jamaa. Kuna mama, yani sasa ni familia yangu, wazazi wangu nini, wadogo zangu, yani of course kwamba wananitegemea mimi. Sasa nikafikiria nikasema kuua hapana. Naona bwana, na masharti mengine ambayo alionipatia yote, nikasema labda nichague hili ambalo la punje za mahindi. Nikasema hii labda kwangu mimi inaweza ikawa bora kwangu, na naona kama ilikuwa jepesi kwangu mimi.
Kwa sababu gani uliona ni jepesi?
Kwa sababu yani kwa haraka haraka nikasema unaweza ukachagua labda baada ya miaka kadhaa Yaani punje za mahindi unachagua labda, siwezi kujua kama nachagua mimi, ina maana yani wale wenyewe mizimu ndo wanalipitisha hilo. Unishanielewa sijui.
Yaani kwa maana hiyo haina masharti yote, hauui mtu au ufanyaje, unaishi tu lakini katika muda fulani.
Siui mtu kwani nikaona kama jambo la kawaida. Umeona bana eh? Baada ya miaka kadhaa labda unaweza kwa hivi. Kwa hiyo akanielekeza, akasema unachagua nini? Nikamwambia mimi nachagua hizo punje za mahindi. Akaniambia sawa, sasa nakuelezea kabisa kitu ambacho nakwambia hapa. Punje za mahindi hizo unazozichagua, yani unachagua utajiri wa punje za mahindi, sawa eh? Punje za mahindi ina maana kuna masharti maalum, yani kuna miaka maalum ambayo utakaoishi au utajiri wako jinsi utakavyodumu. Siwezi kukuchagulia hapa, nachagua yani nilijia mfano yeye. Siwezi kuchukua tena kisababu 1 2 3. Tukishamaliza, tukishavunja mkataba katika eneo hili la Kilinge, ina maana kuna sehemu nyingine kumbe ya kwenda kulifanya ile zoezi la uchaguzi za punje hizo za mahindi.
Litafanyika fanyika vipi? Yaani ni sehemu nyingine.
Sasa pale alikuwa anazidi kuniumiza kichwa kukuja, ina maana kumbe baada ya hapa tunaenda tena sehemu nyingine afu sijui sehemu ipoje. Mnaelewa nani mwandishi? Mwana bana. Alikuwa ananiumiza kichwa, ndio kana nielekeza mambo ya pale, akaniambia kwamba tukimaliza zoezi hili, ina maana hapa naendelea kuongea na wale majini wake, yaani wazee wake wa kazi hao, kwamba ukishatoka hapo hapa tukitoka, ina maana tunaenda sehemu nyingine kwenye uchaguzi wa hayo mahindi. Na hayo mahindi sio naenda kuchagua mimi, ananiambia yeye mfano kwamba sio naenda kuchagua mimi 1 2 3, ila bali kuna mtu maalumu au kuna kiumbe maalumu atakuja kuzichagua zile punje za mahindi. Bado hapo kwangu, ingawa kile kitu nakihitaji, lakini bado moyoni niko napita kuwaza kwamba inakuwaje ili jambo niliona kama nilikuwa naona kama jambo la kawaida la punje, kumbe nalo linazidi kuwa tight, yani ni gumu kwangu mimi.
Unajiuliza, pressure, nini kitafuata?
Lakini nikasema kwa vile nimeshafika na hali niliyokuwa nayo ya ziki, narudi pale pale. Yani ziki ni mbaya sana, au maskini ni mbaya sana, shida ni mbaya.
Shida ni mbaya.
Hakuna mtu ambaye inampendeza shida katika hii dunia, never. Basi baada ya hapo mimi nikakubali, akasema sawa, haina shida. Basi baada hapo wale majini wake wakaondoka, wakapotea. Alivyopotea wakayachambua kuyachambua pale, akasema sawa, sasa hatuwezi kwenda leo, inabidi tulale tena na tuende, sio kwa kutumia eti sijui njia ya usafiri ya pikipiki au gari, hapana, ila utakuja kuona hapo. Ameniambia ila utakuja kuona hapo hapo usafiri.
Yaani ni mafumbo tu.
Yani ni mafumbo tu, yani nizidi kunigia mimi changamoto yani. Si unajua ili zile sehemu sio sehemu rahisi kama unavyojua wewe. Basi mimi ndo kwa malangu nimeenda pale, ndo basi napambana nayo tu, sijui. Baada hapo tulivyolala asubuhi, tulivyolala usiku ile asubuhi alivyojalia Mungu, tukakaa pale. Changamoto hazikose kuwepo, ina maana tuendelee kuwepo pale, ila sasa hiyo safari inabidi alinielekeza, na maana twende usiku hiyo sehemu, sio mchana. Umeona bwana? Nikamwambia sawa.
Usiku wa siku inayofuata.
Yaani kwa siku tena inafuata tena, ina maana nishinde kwa siku ile mchana, usiku wake ndio inabidi tutoke ile sehemu, tuondoke huko. Nikamwambia sawa, ina shida. Yule jamangu baada ya kuona ile zoezi ilipoisha kwa sawa, nadhani yeye alishajua kila kitu pale kinachoendelea, akaamua kurudi kwenye mihangaiko yake ya kawaida. Kule kaniacha mimi nibaki na changamoto zangu na yule mzee. Umeona bana? Basi baada ya hapo siku ilifika, akaniambia sasa muda ushafika, inabidi tuondoke. Nikamwambia sawa. Sasa kitu cha ajabu kilichotokea pale, yani usafiri ambao tuliotumia sio usafiri wa kawaida, yani kusema labda uende na miguu hivi unaondoka. Umeona bana, sio na miguu. Yani ile sehemu yani alikuja, yani tulitoka nje ya pale kwanza kwenye ile eneo lake lile. Tulitoka nje ya eneo lake, yani kuna njia maalum, lakini hiyo njia yani unaona kama njia ya kawaida, lakini ilikuwa sio njia ya kawaida kama unavyofikiria wewe. Nashangaa pale, yani akaja kiumbe fulani, yani nizungumzie na mdudu sana miguu minne, yani kwa haraka labda kama mnyama, yani nizungumzie hivi.
Mnyama.
Yani akaja mnyama fulani fisi kama, yani alivyo kama umbo lake fisi kama fisi, yani ile ninahisi kama fisi.
Mnyama wa ajabu.
Yani mnyama wa ajabu, lakini sasa kutokana na mimi mazingira yangu siyajui yale mambo, ina maana nakubali matokeo mengine yanatoka, mengine yanaingia, kwa sababu nipo nashangaa, nimepagawa, nimechanganyikiwa.
Umepagawa. Kila kinachotokea ni cha ajabu.
Kila kitu, kinachotokea kwangu mimi ni cha ajabu. Umeona bana? Basi baada ya hapo tumepanda pale, tulivyopanda maki aliniambia bwana unachotokea hapo fumbe macho.
Baada ya kupanda.
Sio ni sio na
Pandaje sasa huyo mnyama? Ni mkubwa hivyo mnaweza kupanda wawili.
yani yule unaweza kupanda watu wawili hata watu watatu mnaweza mkapanda tu. Ila sasa katika kuondoka kwake pale, yeye mnakuwa muondoki Yaani kikawaida kusema kama unamuona kabisa yule mnyama anatembea, ni wewe unasikia tu ile sehemu, kwa sababu kwanza unaambia masharti yake ufumbe macho.
Yaani unapokwenda kwa juu.
Unapoenda kwa juu wewe unaambia tushapanda baya, fumba macho. Kwa hiyo ukishafumba macho hujui hata sehemu unaenda wapi.
Sasa huyu katika kupanda.
Ndio.
Unapanda kama unapanda farasi ama inakuaje?
Yani yule anakuwa kama misili ya farasi tu, ila mwenyewe si ana kiimo kama cha ng'ombe au labda kama farasi. Ina maana nini, mfano wa fisi kama anaweza kufika kama futi kwenda juu kama futi 4 nadhani au 5. Yaani kimo cha mnyama wa kawaida tuseme kama futi 4 au 3.5 urefu wake.
Kama cha
Kwa hiyo mwenyewe akishafika pale inakuwa kama kanyoka tu moja kwa moja hivi.
Okay.
Yaani amekaa tambarare. Kwa hiyo mnakaa pale, kitendo cha kukaa tu akisema neno fumbeni, fumba macho, kwa sababu mimi nipo na yeye yule mzee wawili tu, na amevaa mavazi yake maalum huyo mzee.